Et Kabambare. Sasa kui bunene yote ya Manyema, depuis niko mtoto hivi, mutani excuse, mutanihurumia. Depuis niko mtoto hivi, nasikiaka tu ni ile mbili mbili. Cette fois-ci singi baomba, cette fois-ci singi baomba de façon que munenepeshe kumbili, mwende kuine, mwende kutano, mwende kusita. Pale itasaidia développement, puisque kwa tu batu mbili banakanyaka batu munane, itakuwa bitu ya ajabu. Nitabaomba hivi kwa kusema tuendelee, tufanye rotatif, tuzunguruke kila batu, tusikie kila akili ya kila mtu. Unaona kuko est ouest, leo tuliona
Wandugu wa Manyema, mjambo. Sadi seti sante pase, amjambo. Na washukuru wote kwa jina la presida mwenye iko pembeni yangu hapa. Haikuwa jambo rahisi, me huu mwa wa mbinguni alinitendea kitu mwenye sitasabaka na vile ndatokaka ulimwenguni na vile siku tenda nizika kwangu nyumba nafaa karibu mwaka balikuwa nakuya kunyangalia kunyasiste kwa nafika meme ye grand frère Kingu Silimu directeur wa RTNC, ye sana alikuwa nafika kwangu sana, hata kwa hospitali hopital general hapa de référence de Bukavu, njo kwenye nilipasuliwa macho yote mbili, na Mungu akuniacha. Sasa nilipotoka lile le même jour, ilikuwa un certain jeudi, jeudi saint, wakati Yesu kuna sukula mitume migulu. Tusikilizane, tusikilizane. Mimi alikuwa ananiosha njoo mwili mzima. Alors jambo yenyewe nikia fadhaika parce que ye mama haiko, iko mgonjwa, ningekuwa naye hapa ye madamu yangu bibi yangu Bimari. Alors wandugu wetu wa Radio Maendeleo wakadifize ke siko tena ulimwenguni, nisha kutoweka. Sasa nilisikia vile nikacheka, nikamwambia bibi yangu kuya hapa tupige magoti tushukuru Mungu wa mbinguni. Na wakati niko kukutana na yeye mzee pale penye kazi hapa Kuferush, sasa niliona akasikia tu kitu kingine kingine inamungia mumwili, akasema si batu ya Manyema tunakuwa ini tuko inyo hatuachanaki hata bikuwe bo. Ni mzuri sana na mimi nashukuru sana paske ba mingi bananyona onaka tu pale bo ni vile me hapa njo ba mingi wanakubali kama niko wakule yeme.
Takuwa wapi? Sasa wandugu yetu wa Bembe wakajikuta kana wao na wandugu wetu wenye kwa ile njia kule wako marginalisés. Walipigana vita muda mrefu sana. Nyuma ndio akakumuinteresse president wetu wa Mirema ya kusema kama kwa hiyo vita hii projet itaishia Kindu. Sasa tunaomba mtuunge mkono kwa hiyo vita. Walikosha pigana vita muda mrefu na haikusii. Na wakati president alifika na akawapropose na akatukabidhi na wao tuendelee kufata. Ni kwa kifupi, sita wa eternize hapa sababu muda ni kidogo, na ni kusema hivyo wandugu wetu wa Bembe walipigana sana, na gisi walikia kutuingiza nyuma ni cha kusema kama tuwaunge mkono. Ukiangalia mu gouvernement ya leo, mu gouvernement yetu national, watoto wa Manyema wanakutiwa mafasi nyingi sana, Na wako na pouvoir mafasi mingi sana. Wakasema kumbe watuchagule tupate kukuwa nabo na contact, tuwaingize. Si hatuko watu wa siasa, lakini tuliona wandugu zetu, wakaka zetu, wababa zetu jinsi ya kuweza kufanya intervention. Na mpaka kwa saa hii tulishaandika barua ku corridor national. Mlisikia tena mama president wa Tanzania alifika Kinshasa juma ijao, ni kwa hiyo hiyo shida juma iliyopita walipiganisha tena namna gani ile njia ifike Kindu. Mais tuna.
Amjambo tena jamaa kubwa la Mirema. Jamaa kubwa la Mirema. Tunashukuru kamati kubwa ya Mirema kwa kuweza kutupatia nafasi kama hii, kama sisi wamama. Tunashukuru sana. Wamama tunaweza pigia wa jamaa kubwa la Mirema kwa jumla. Tunashukuru Mungu kwa kufika siku kama na hii ya leo ya Assemblée Générale kwa lugha la Kimombo, kwa mkusanyiko kubwa wetu sisi jamaa la Mirema. Tunashukuru tena wamama wote kwa nguvu na mkusanyo ya wamama wanayojitolea kwa kutumikia kominote yetu ya Mirema. Tunaweza tukajipigia na sisi wote mikono.
Maniema mbali kwa Maniema wanakuwa wanakutana, wana kamati kubwa, organisation minona iko, macotisation iko, na kwenye watu wanakutana hivi wanaweza pia kuangalia gisi gani ya kuprotéger maintérêts ya watoto ya Maniema kwenye wanakaa. Juu wengi walishakuwa na mizizi yao hapa hapa ku Sud Kivu, ni nguvu kuwarudisha Maniema, na kwenye mtu anaikaa na njoo kwako, na kwenye unaikaa inafaa uprotéger maintérêts zako. Na mara mingi minorité, watu wenye kwa wadogo katikati ya kundi kubwa. Maniema iko minorité hapa ku Sud Kivu, juu kuko kabila kubwa, Bashi, Barega, Babembe, ainsi de suite. Kama kikundi ya kidogo iko organisé, mara mingi na kwa inatimiza mingi kushinda watu wenye ko wengi. Iko nilipatia vijana mfano ya sisi Barega. Tuko na pori, Murega anapata tafuta nyama, anaingia mpori na mkuki yake, anarudia na nyama. Hana wakati ya kufuga. Ukaenda ambia Murega tulianza kufuga mbuzi njuu ya bazungu. Juu tulikuwa na pori. Unatafuta samaki, unaingia mumai, unarudia na samaki. Ile culture ya cueillette ya kusema tia ule mwenye haiko hapa tumsaidie. Lakini Maniema ya waza kuwaza kama mtoto wa Maniema anaweza pita hapa. Amuyewaza. Amuyewaza. Na mimi naweza kubambia kama Nord Kivu bashi banapitishaka moshi Nord Kivu. Kalemi bashi banapitishaka moshi kule Kalemi. Na baadaye saa zingine Mwenga ou bien Shabunda wanaweza pitisha mtu. Organisation na mie mimi na interpeller hapa kamati kusema kama inapaswa kuwa parmi ma priorité. Juu siasa ndio inatuongoza sisi. Siasa ndio Kufanya mpango ya maisha yetu. Tusikuwe na tosha, tusiwaze tu nasema bon ni kufanya politique. Non, politique ya mzuri ni politique yenyewe inaenda kuprotéger maintérêts ya kamati. Inafaa kuwaza kwa ile iko ya lazima, na kama kamati inaweza kutia watu kikundi, hii énergie yote mimi naona hapa kwa gisi iende munjia ya kusaidia mtoto wa Maniema, na saa zingine mnaweza kuifanya kama nasema mueneze watu wa kupitisha mtu, mnaweza sikizana communauté zingine ziziko kidogo hapo, nasema bwana, kwa hii tour weye ou bien kungazi za juu za national weye, mais ku provincial tutie mtu wetu. Kama ile kamati nayo iko organisée sawa, nyinyi mko organisé. Haiko juu mie na mimi nda profiter nao kule chini. Bon, mimi niko mtoto wa province, donc ikapita Walungu, inapita Shabunda, bon, mimi nita profiter, niko mtoto wa province, lakini tuko nafanyaka siasa ya nchi na kuona kama kwenye serikali inatia mali ya kujenga barabara, haiko barabara ya bure. Hiyo barabara inapaswa jilipa. Hawezi kutia barabara kwenye hakuna nafasi kwenye biashara itapita. Wakati nchi inakuwa na mali mingi, sasa kule kwa Ujerumani ndio wanapelekaka barabara kwenye hakuna kitu. Ndio wanasema bon, kuko population quand même. Mais hata ba produire mais kuko population. Ile ni neno ya kwanza. Ni kusema kama kunjia inaangalia.
Nord Kivu tulikuwa tunaconstitue Kivu ya zamani, na chef-lieu ya Kivu ya zamani ilikuwa njo Bukavu. Donc hii Bukavu ni kwetu. Bukavu hatuko wageni. Baba zetu, ba arrière grand-père yetu balijenga Bukavu, na wakati découpage ilifanyika mu 1982, si j'ai bonne mémoire, 88, merci. Hatukuwahi kugabula ma infrastructure. Gouvernorat ilibaki hapa hapa, barabara zilibaki hapa hapa, mabitu yote ilibaki hapa hapa. Sasa sisi watoto wa Manyema inatubidi tuanze kufikiri, tuangalie ujio wa kwetu, avenir ya kesho itakuwa namna gani hapa Bukavu kwetu.